Karibu tena kwenye sehemu ya 12 ya simulizi ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Baba Boni anaamua kumpeleka Boni kwa daktari wa akili kwa kile anachodhani kuwa Boni mwanaye amerukwa na akili. Fuatana nami kwenye sehemu ya 12 ya simulizi hii ya kusisimua. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli hii ya Bongo Stories ili kusapoti simulizi hii iwafikie watu wengi zaidi. Tunaanzia kwa milionea mtoto Ima ambaye baada ya pilika za hapa na pale anaingia night club moja akiwa na marafiki zake wapambe kama sita hivi. Wote walikuwa na vibe la kudance kwenye dance floor. Mdundo wa speaker ulizimeza sauti za wote waliokuwemo. Ima alikuwa ndani ya jeans na t-shirt nyeupe, aliwaka kama jua na kuonekana doni kweli kweli. Ama kweli pesa hubadili mwonekano wa mtu. Akiwa na dance anamuona mhudumu mmoja wa club ile, moyo wake unadunda kwa spidi za I love you. Anamuita mpambe wake mmoja na kumpa maelekezo. Mpambe chapchapu anaenda kutimiza agizo la bosi mtoto. Anarudisha ujumbe kwa Ima, ujumbe ambao ulikuwa ni wa kukataliwa Ima na yule mhudumu. Basi Ima kwenye kibegi chake anatoa noti 50 za 10,000 na kumwagiza mpambe wake azipeleke tena kwa yule mhudumu, huku akitabasamu akiwa na uhakika kuwa kwa mpunga huo ndege hachomoi. Bado anasikika mdundo mkubwa ndani ya dance floor. Watu wana vibe kama hakuna kesho vile. Yule mpambe aliyepewa 500,000 anafika kwa yule mhudumu na kumpatia noti 5 za 10,000, yani 50,000 tu, na kumsisitiza kuwa ajitahidi kuzichuma zaidi kwa Ima na asiseme kuwa kapewa shingapi kama atataka kuzivuna zaidi. Yule mhudumu anajawa na tamaa kubwa kuzitamani pesa za Ima. Basi anatoa jibu kwenda kwa mpambe kuwa amuite bosi ili waongee wawili kikubwa sasa. Mhudumu kapata 50,000 chap, mpambe naye kala ganji ya 450,000 chap. Hapo ndo utaelewa kwa nini kuna baba wa familia ni mpambe wa bosi fulani mjini. Basi Ima anapata ujumbe wa kufurahisha sasa, anatabasamu kidogo, kisha anaenda kwa kaunta kwa malingo kweli kweli na kuanza kumwagia noti za tenteni yule mhudumu aliyemzimikia. Hii inaitwa hasara roho, pesa makaratasi. Yule mhudumu anampa utaratibu Ima kuwa kama anataka watoke wote wakalale wote, basi inabidi aongee na meneja ili amruhusu aache kazi kwa muda huo. Anasisitiza kuwa kuna pesa inabidi aiache kwa meneja ili apate ruhusa hiyo. Ima anauliza kuwa ni kiasi gani meneja anataka, kisha anakiweka mezani. Sasa ni time ya kusepa home wote. Wanapanda kwenye gari ambayo Ima alikuwa kaikodi. Wanafika mpaka home kama kawaida. Mapokezi ya Ima akiwa na mgeni huwa ni ya kifalme. Ima anamwambia yule mhudumu ambaye alikuwa na shape sinia, ngozi yake rangi ya kunde fulani hivi ilimng'alisha na kumpa mwonekano. Alikuwa kavaa gauni fupi jekundu ambalo lilutosha vyema mwili wake kiasi cha kuonyesha uumbaji wa Mungu kwa asilimia 78. Ima anamkaribisha tena yule mhudumu kwa maneno matamu, karibu sana kwenye ufalme wangu, jisikie huru, uwe ndo malkia wangu. Yule mhudumu akamsukuma kimahaba Ima mpaka kitandani na kaanza kusaula kuonyesha kwamba alikuwa anajua bila shaka kile ambacho Ima alikuwa anakitaka. Ima anamuuliza, unaitwa nani binti? Yule mhudumu akajibu, Suzi. Basi Ima akabaki kwenye tafakari kidogo kuhusu jina Suzi, ni kama kuna namna linamkumbusha kitu fulani. Tukirudi nyumbani kwa kina Boni, Baba Boni anaingia ndani sebleni na kumwambia mama yake Boni kuwa Boni inabidi wamrudishe hospitali. Mama Boni anauliza, mnamrudisha hospitali kwa tatizo gani haswa? Baba Boni anajibu, inabidi tumpeleke kwa daktari wa akili. Mama Boni anakataa maamuzi ya mume wake. Muda huo kwenye kochi, Boni alikuwa amelala usingizi na amefunikwa na shuka la damu ya mzee. Baba Boni kwa ukali anasisitiza kuwa lazima wampeleke Boni kwa daktari wa akili na anaungwa mkono na wajomba zake Boni pamoja na Chazi mdogo wake. Wote walikuwa wanaona kuwa Boni kuna namna ana matatizo ya akili na kama wakiendelea kumchelewesha basi atakuwa chizi kabisa. Mama Boni anaomba kuwa wamwache Boni kwa siku moja nyumbani apumzike kidogo ili kesho mapema wampeleke hospitali. Mawazo yake yanaheshimiwa. Na sasa ni saa 11 jioni. Boni anashtuka katika usingizi mzito aliyokuwa anaufaidi. Kichwani kwake wazo la kwanza lilikuwa ni kuhusu Stella mke wake. Mama yake Boni anamwona Boni kaamka.
Na alikuwa akamwandalia supu ya kuku ambayo alikuwa akaiweka kwenye hotpot ili isipoe. Anamsogezea Boni na kumwambia kwa upole, "Kula mwanangu, upate nguvu." Boni anakubali kwa kutingisha kichwa na huku akiwa amemkazia macho mama yake. Ananawa mikono yake na kuanza kufyonza mchuzi kwenye paja la kuku alilokuwa amepewa. Bakuli ilikuwa imejaa kweli kweli. Boni anamuuliza mama yake, "Mke wangu Stella, mbona simuoni?" Spidi ya mzunguko wa damu katika mwili wa mama Boni inaongezeka, kwa maana hajui ni wapi binti mzuri ambaye ni mwinga wake aliko. Anamjibu mwanaye Boni kwa kumwambia, "Usiwe na wasiwasi mwanangu, Stella yupo. Ulipokuwa umelala alikuja, sema nimemwagiza tena." Jibu lile linamtafakarisha sana Boni na kukumbuka pia hata mwanzo aliambiwa na baba yake kuwa Stella yupo njiani anakuja, na sasa anapigwa Kiswahili kingine tena. Anamcheki mama yake usoni kisha anajisemea moyoni mwake huku akiendelea kuibamiza supu ya moto. Nini kinaendelea? Kuna kitu wananificha kuhusu Stella. Leo usiku lazima nirudi nyumbani ili nikaonane na Stella mke wangu. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Je, mpango wa familia ya Boni kumpeleka Boni kwa daktari wa akili itatimia? Na ni upi haswa mpango unaofuata wa Ima? Usiache kufuatilia sehemu ya 13 ya simulizi hii ya kusisimua. Pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli hii ya Bongo Stories ili kusapoti simulizi hii iwafikie watu wengi zaidi. Asante.